Karibu sana, mimi naitwa Lwatan Abdulaziz wa Kipanduka. Tupo katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo limepigwa bugi la kweli kweli, yani mchezo wa Azam FC ambaye amekaribishwa na Young Africans umekuwa mchezo uliowafurahisha mashabiki wengi sana. Mchezo umemalizika, Young Africans Sports Club ameshinda magoli 2, lakini hapa nipo na Pancras, mzee wa takwimu. Tunataka tufahamu Young Africans Sports Club wamepiga pasi ngapi kwenye mchezo huo, lakini mchezaji yupi amepiga pasi nyingi zaidi, Azam wenyewe wamepigaje pasi zao na mchezo ulikuwaje kwa upande wao? Lazima tupate takwimu, lakini nikujuze kwamba huu ni miongoni mwa michezo ambao umeweza kuvuta hisia za watu wengi, lakini huenda huu ndo mchezo ambao Yanga wamepiga pasi nyingi, kwa sababu tangu mwanzo mpaka mwisho intensity, energy na hali ilikuwa nzuri kabisa katika kikosi cha Young Africans. Pancras, habari yako?
Salama kabisa bwana Alwatan.
Kwema?
Kwema kabisa, mshukuru Mungu.
Mzee wa matakwimu, umeshuhudia pira lililopigwa leo kwa Mkapa.
Yeah.
Takwimu zikoje?
Ya, mpira ulipigwa ni mwingi sana, mpira kiwango kikubwa sana so far. Ya takwimu nadhani zimebeba sana Yanga kwenye game ya leo. Tumeona Yanga walidominate mpira, wamecheza vizuri, walikuwa na speed nzuri, pia walikuwa wanafika kila mahala wakiwa na mpira na pia wakiwa hawana mpira. Ya, kwa hivyo tukijaribu kuangalia Yanga walivyocheza leo ni wamedominate sana mpira, wamepiga pasi nyingi, total passes zilizofika wamepiga pasi 447, wakati Azam wakipiga pasi 291.
Pasi 447. Hii katika rekodi zako huenda leo mechi hii ndio ikawa na pasi nyingi zaidi za Yanga.
Ya, katika record zangu za games zilizochezwa katika uwanja wa Mkapa, Yanga leo wamedominate, wamepiga pasi nyingi zaidi, wamepiga pasi 447, ni pasi nyingi zaidi mimi kurekodi kwa upande wa Yanga. Pia kukiwa na mchezaji ambaye alipiga pasi nyingi zaidi kama nilikwambiaga pale awali, leo tumemwona Khalid Aucho akicheza kama holding midfield, amepiga pasi 86, pasi 82 pekee zikiwa zimefika. Alikuwa katika kiwango bora sana, alikuwa na composure kubwa sana na alikuwa anaweza kufanya partnership nzuri sana pamoja na Yannick Bangala ambaye akiwa amepiga pasi 66 zilizofika. Kwa hivyo kwa takwimu hizi inaonyesha kabisa Yanga walikuwa na utulivu mkubwa na walikuwa wametawala vizuri mchezo leo.
Vipi kwa upande wa Azam FC?
Ya, kwa upande wa Azam tukiangalia mchezaji aliyepiga pasi nyingi, kwa sababu Azam walikupo hawafiki direct katika lango la Yanga, wanafanya build up yao kutokea chini, wakifika katikati walikuwa wanapata aras kutoka kwa wale midfield wa Yanga na wanapoteza mipira kwa haraka zaidi. Kwa Azam walio dominate kupiga pasi alikuwa ni Lusajo Mwaikenda pamoja na Daniel Amoah. Hao ndio walipiga pasi nyingi sana kwa upande wa Azam.
Mabeki hao.
Ya, mabeki. Kwa hivyo hata ukicheki eneo la midfield Sospeter amepiga pasi lakini nyingi zilikuwa ni mbovu.
Sospeter Bajana.
Sospeter Bajana. Pasi nyingi zilikupo ni mbovu na zilikuwa zifiki kwa usahihi. Na
Umiliki wa mpira una asilimia ngapi amepata Yanga na asilimia ngapi amepata Azam?
ya, kulingana na idadi ya pasi ambazo nimezihesabu, Yanga akiwa na pasi 447, Azam akiwa na pasi 291. Yanga walikuwa na umiliki mkubwa wa possession wakiwa na asilimia 61, pia Azam wakiwa na asilimia 39. Kwa hivyo hii inaonyesha kabisa Yanga walikuwa katika kiwango bora sana siku ya leo. Yeah.
Tuzungumze pia kuhusu vikosi, yani kuna combination ukiziona tu kabla ya kuanza kurekodi takwimu unajua kwamba hapa leo linapigwa mbungi la ukweli ukweli. Ulivyoona vikosi vilivyoanza kupangwa na mwalimu, ulitegemea takwimu hizi zilizotokea zitokee?
Ya, kwa the way nilivyoona vikosi kwa upande wa Azam pamoja na Yanga, ya, niliamini kabisa kutakuwa kuna battle kubwa sana hususan katika eneo la katikati, pia hata katika defensive line za pande zote mbili, kwa sababu naturally Yanga wana utulivu mkubwa sana katika eneo la kiungo, pia Azam pia wana utulivu mkubwa sana katika eneo la kiungo. Pia ni watu ambao wanapora sana mipira. Kwa upande wa Azam kuna Sospeter Bajana, ni mchezaji ambaye anafanya duels nyingi, anafanya interception na anafanya tackling pia. Pia kwa upande wa Yanga kuna midfield ambao wana utulivu kama Aucho na partner pamoja na Bangala. Wametengeneza partnership moja ambayo ni hatari, deadly wanaita. Ni ngumu sana kuwashinda wa jamaa wakiwa na msaada ambao wakiwa na creative midfield ambao ni Faisal Salum. Kwa hivyo inafanya Yanga wanazidi kudominate katika eneo la katikati na wanaweza kuwashinda wapinzani na kuwatawala, kuwafanya wacheze game wanavyotaka wao.
Screen protector Djigui Diarra ameongeza clean sheet nyingine. Unazungumziaje kutokana na takwimu zako?
Yeah, it's amazing kwa Diarra.
Four clean sheet in a row, yani clean sheet nne mfululizo ni kitu kikubwa sana. Naweza nikasema je kutokea hichi kitu katika ligi yetu ya Tanzania. Alafu ni mgeni pia katika ligi yetu, kwa hivyo anazidi kuonyesha na prove kwamba yeye ni one of the best goalkeeper, na so far tunaona ataleta challenges kwa makipa wetu wazawa na wengine wa timu nyingine. Kwa hivyo tusubiri tuone kitatokea.
Kigonya unamzungumziaje?
Kigonya ni moja ya magolikipa wazuri sana, anafanya vizuri pia katika kikosi cha Azam, lakini it's all about time. Yani tujaribu kumpa muda tuone, na ni moja ya golikipa mzuri, ni golikipa ambaye anaweza kaassist pia Martin Kigonya, Mathias Kigonya I mean. Yeah, kwa hivyo bado ndio game za awali zimecheza mechi nne, kuna mechi nyingi zinakuja.
Tumalizie hapa, tumewazungumzia wachezaji wanne kama Sospeter Bajana, tumemzungumzia Khalid Aucho, tumemzungumzia Bangala. Wachezaji wengine vipi takwimu zao? Data zako zimenasa wapi?
Nimejaribu kumzungumzia pia kumwangalia pia kuna mtu anaitwa Paul Katema.
Paul Katema.
Yeah, upande wa Azam.
Mtu sana
mtu sana. Alikuwa anacheza kiungo mkabaji. Nimejaribu kumwangalia Idi Nado, Idi Selman Nado, alikuwa anacheza katika eneo la attacking midfielder akitokea pembeni, alikuwa ni threat pia kwa upande wa Azam, lakini hakuweza kusaidia timu yake kupata matokeo. Tukijaribu kumwangalia Idi Nado, Idi Selman Nado aliweza kupiga pasi 26 zilizofika, pasi tatu zikipotea, akiwa na wastani wa kupiga pasi wa asilimia 90. Tukija kumwangalia Paul Katema, alikuwa anacheza vizuri sana leo, amecheza vizuri sana, alikuwa anakaba sana, alikuwa anajaribu kubattle na kina yani Kibangala, akiwa amepiga pasi zilizofika pasi 42, pasi sita zikipotea, akiwa na asilimia 86 ya upigaji wa pasi. Kwa hivyo haikuwa siku nzuri ofisini kwa upande wake. Yeah, kwa upande wa Kwa upande wa Azam kabisa.
Kwa upande wa Azam kabisa.
Kwa hivyo alijaribu kushindana lakini hakuweza kuwabeat wale viungo wa Yanga.
Man of the match nani leo?
Ya, kwa upande wangu mimi nimejaribu kumpa Khalid Aucho akiwa man of the match, akiwa amepiga idadi kubwa ya pasi katika mechi ya ligi kuu ya Vodacom. Pasi 86 jumla ya pasi, pasi 82 zikiwa zimefika, akiwa na wastani wa asilimia 95 upigaji wa pasi, kitu ambacho ni kizuri sana. Pia amefanya duels.
Duels hapa mweke wazi mtazamaji, kwa sababu lugha hizi za kitakwimu bwana.
Duels ni mipira ile ambayo anagombania, anafanya battle, physical battle na anaiwin. Kwa hivyo tumemwona Khalid Aucho ni moja kiungo ambaye ana nguvu sana kiasi kwamba anaweza kuja kwa taka akawin mpira kwa kutumia nguvu, mpira ambao hauna mwenyewe. Pia amefanya interception, kuingilia ile pasi ambazo zilikuwa zina hatari, na amefanya interception tatu, duels nne, akiwa amepiga key passes saba, pasi muhimu saba ambazo zilikuwa zinaenda kuleta impact na kusababisha matokeo, kusababisha hatari katika lango la Azam.
Yanga amepiga pasi 400 Kwenye pasi 447, Aucho kapiga ngapi?
47. Amepiga pasi 82.
Eh bwana we, kama tu hii ni robo, hii robo tatu wa hesabu.
Almost.
Almost robo.
Yeah, almost robo tatu.
Bwana, mimi nikushukuru sana, tuendelee kuwasiliana ili tuweze kumpatia mpenzi mtazamaji kile ambacho anakihitaji kwa wakati wote na kile ambacho kilicho bora.
Yeah, asante sana, karibu pia.
Anaitwa Pancras Remy, mimi namwitaga Pancras mzee wa mitakwimu. Ana mitakwimu huyu. Naitwa Lwatan Abdulaziz. Hii ni Mpenja TV, nyuma ya kamera ni Kihone JR. Bila shaka umepata kile ambacho umekifurahia kwa wakati wote. Young Africans pira linasambazwa kweli kweli. Pira biriani kama si pira shawarma. Hii ni Mpenja TV, tunadhaminiwa na K4S Security. Mabingwa hawa wa ulinzi wanalinda kidigitali, kianalogi na kila aina ya ulinzi wanakulinda vizuri. Wafuate sasa kupitia kurasa zao za Instagram, andika K4S Security, watakuhudumia vizuri kabisa shughuli yako wewe mwenyewe, go down, biashara watakulinda. Lakini pia bila kuwasahau Robi Sportswear, hawa ni mabingwa wa kuuza viatu vikali, viatu vya mtoko, vya michezo, lakini hata moka za ofisini. Wafate Robi Sportswear pale Kariakoo, Big Bone Shell. Mikoani wanatuma kwa bei nafuu, lakini hapa Dar es Salaam unavipata viatu vyako kwa wakati sahihi kama walivyotarajia. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Oh, in! Wow.